Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Spika wa bunge la Sri Lanka Mahinda Yapa ametangaza ya kwamba rais wa nchi hiyo Gotabaya Rajapaksa amekubali kujiuzuru wadhifa wake Julai 13, 2022 kufuatia maandamano na vurugu ambazo zilifika mpaka Ikulu. Tangazo hilo limetolewa baada ya waandamanaji kumshinikiza rais na waziri mkuu kujiuzuru. Waandamanaji hao walivamia makazi ya rais na kuchoma moto makazi ya kibinafsi ya waziri mkuu jijini Colombo. Waziri Mkuu Ranil pia amekubali kujiuzuru baada ya viongozi wa vyama kumtaka yeye na rais aliye madarakani wajiweke kando baada ya nchi hiyo kutumbukia kwenye mdororo wa kiuchumi. Maandamano nchini humo yamechochewa na mzozo wa kiuchumi ambao haujawahi kutokea na kusababisha uhaba wa mafuta, gesi, dawa na vyakula ambavyo serikali imeshindwa kununua kutokana na ukosefu wa fedha. Itakumbukwa jana maelfu ya watu walivamia katika makazi ya rais na kufanya vurugu mbalimbali, wengine wakionekana kwenye video wakiwa wanaogelea, huku wengine wakifanya shughuli nyingine mbalimbali pale Ikulu ya rais, ikiwemo kula vyakula ambavyo walivikuta, lakini pia kuangalia TV na vurugu nyingine ambazo zilifanyika pale Ikulu. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZA.